La budda min ikhtiyari rafiq salih, la budda, ni wajib juu yako Muislamu. Huna ruhusa wewe Muislamu kutembea na unayemtaka wewe, ni utembee na yule ambaye sheria ya kuridhia wewe kutembea naye. Kwa hivyo ni wajib juu yako Muislamu kutafuta rafiki mwema, alladhi yu'inu ala ta'ati Allah ta'ala, rafiki ambaye akusaidia wewe katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Anakumbusha madrasa, kuna jamaa ukimwona huwezi kutarajia kabisa, maskini aadhini msikitini, mara aswalisha, soma naye madrasa, mara bwana ghafla ampigwa picha tena inaitwa madrasa, yuko klabu yacheza. Kumbe ampata rafiki. Rafiki kama kweli rafiki yangu twende, basi maskini akafuata akenda na msuruali yake na nini. Ewe hawa marafiki wabaya, watu wabaya hawa. Alhamdulillah, Allah kamnasua hiyo. Usifuatane naye yule fulani, achana naye, atakupeleka mahali pabaya yule. Tafuta rafiki wa maana atakayekukumbusha wewe katika taa, akukumbusha wewe ukisahau. Adhana imeadhiniwa bwana, itemia swala sasa, twende tukaswali mwanzo. Si adhana adhiniwa, yale ya juzi, kwani wewe Mpakistani bwana unataka kwenda kufungua msikiti? Unini bwana, kwani wewe ndio imamu? Ngojea kidogo mpaka mwisho kufikisha kwenye iqama, mpaka mwisho makosa swala, mpaka mwisho waweza kuiwacha swala kabisa. Na waulize waliotembea na marafiki yao watakwambia. وفي الحديث الصحيح الرجل على دين خليله، Mtume صلى الله عليه وسلم asema mtu yuko katika mwenendo wa yule anayempenda rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atizame mmoja wenu atembea na nani. Kwa hivyo chunga yule unayetembea naye, chunga sana. Wallahi ya maneno makubwa ya Mtume sana. Lau kama vijana wetu watayatendea kazi haya, basi biidhnillah itakuwa ni sababu ya kuwahifadhi vizuri kabisa kutokamana na mienendo mibaya tunayoiona katika mitaa leo. Wamuona mwenzako yule amepinda, mpe nasaha, hivi unavyofanya si sawa. Ah bwana niwache, achana naye, kaa kando naye, usitembee naye.